الحمد لله، الحمد لله الحنان المنان العزيز الرحمن المعبود في كل زمان، وأثني بحمد من أنزل قرآنه شفاء ورحمة للمؤمنين وبلاء ونعمة للكافرين، القائل وهو أصدق القائلين: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. معاشر الحاضرين، أولا أوصي نفسي ونفوسكم بتقوى الله فقد فاز المتقون، وأحثكم وإياي على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. والله سبحانه وتعالى يقول بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك. الآية. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين والشاكرين. معاشر الحاضرين، baada ya kumhimidi Mola Tabaraka wa Taala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii ni fursa adhima kwetu sisi kuweza kukutana mahala kama hapa ndani ya nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu tukufu kwa ajili ya kuitikia mwito wake Allah Tabaraka wa Taala, kukimbilia sehemu ya al-Iflah, sehemu ambayo kwapatikaniwa kufaulu. Kila mmoja aliposikia mwito kama ule, akaacha shughuli zake, akaacha kila jambo lake kwa ajili ya kukimbilia sehemu kama ile apate kufaulu kulingana na tangazo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, leo tuko kwenye humumu na humumu, kila mmoja analo linalomkwaza na kumliza, kila mmoja anaona baadhi ya mambo yake hayamwendei, lakini miongoni mwa yote hayo tunaangalia mujtama mzima, kitu gani ambacho leo kimekuwa ni chenye kuwatatiza watu. Wazazi leo hawana raha wala amani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya watoto wao. Neema miongoni mwa neema adhima ambazo Mwenyezi Mungu kampa mwanadamu pale anapooa mume au anapoolewa mke au wanapoana wanandoa wawili, familia mbili huwa na furaha kubwa sana, na furaha ile si furaha tu ya sherehe, bali ni furaha mpaka ya kizazi kukua. Wazazi wa wale maarusa wanakuwa na malengo au na furaha kwa sababu wanaenda kupata wajukuu. Nafurahia kwa sababu kuna wajukuu watapatikana. Na wale bibi harusi na bwana harusi wanakuwa na furaha nao kwa sababu wanasema sasa naanza kujenga familia, jilun, kizazi ambacho nataka kilete natija na furaha katika mujtama. Lakini neema hii mara nyingine hubadilika kwa neema badala ya neema, na kuwa ni Huu ni lazima unapoingia kwenye jambo lolote ujiandae na uweke malengo na uweke taratibu za wewe kwenda kupata natija ya kile ambacho kwamba ulikuwa na malengo nacho. Ndugu zanguni, katika neema hii ya watoto kuna muawana au msaada mkubwa sana kwetu sisi, lakini iwapo tu tutakwenda kusimama kwa ajili ya kuwaelekeza watoto wetu kuyafanya yaliyo na heri, wallahi hatuwezi kujuta kwa sisi kuzaa watoto, lakini hawa watoto wawe ni wamesiliki, ni watoto wazuri, watoto wanaojitambua, watoto wanaowatambua wazazi, watoto wanaoithamini dini yao. Lakini ikiwa ni watoto tu, itakuwa ni mtihani mkubwa sana kwetu, kama tunavyoona leo magenge yalivyozagaa katika mitaa. Kienda Kisauni, kienda Likoni, kija Changamwe, kienda popote, nasikia kuna makundi. Haya makundi sio watu wazima, haya makundi ni watoto wetu, wametengeneza makundi kwa ajili ya kwenda kusambaratisha na kuondosha furaha, na hawaondoshi furaha tu ya mujtama, bali mpaka furaha ya wazazi inaondoka. Furaha ya wazazi inaondoka. Ndio Nabiiullah Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam alipokuwa anaomba dua akasema, rabbi ij'al hadha albalada amina, kaomba amani. Rabbi ij'al hadha albalada amina, e Mwenyezi Mungu ujalie mji huu uwe na amani. Wajnubni wa baniya an na'buda al-asnam, na uniepushe mimi na kizazi changu tusiingie kwenye ibada ya masanamu. Waingie ibada gani? Waingie katika ibada iliyo sawa. Hawa wasiingie kwenye ibada ya kuabudu visivyostahili kuabudiwa, bali waingie katika ibada ambayo kwamba inastahili na kusiliki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini amina, mji uwe na amani. Leo vijana ndio ambao amani wanaiondosha, hakuna. Wao ndio wa kwanza, mtu anatembea lakini hana amani, kwa sababu wajua kuna kikundi fulani, kuna kikundi fulani, mtaa fulani siwezi kwenda, mtaa fulani siwezi kwenda. Hawa ni watoto wetu. Ikiwa anafanya hivi, je, dini ndivyo ilivyoruhusu? Haijatufundisha hivi. Ikiwa haijatufundisha hivi, ni vipi tutanali saada kwa kuwazaa watoto hawa? Hatuwezi nali saada, hatuwezi kuenjoy hapa duniani wala siku ya Kiyama, hatuwezi, kwa sababu ili mtoto akufae ni yule mtoto ambaye amekuwa na istiqama katika dini yake, ameelekea kisawasawa, anaitambua dini yake, amesimama kwa ajili ya kumnusuru Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio ukisoma aya nyingi, wale as-salihun, wale wema, kila wakiomba wanaomba kizazi chema, hawakuwa wanaomba watoto tu. Rabbi ja'alni muqima sala. Mwenyezi Mungu anaelezea jinsi walivyokuwa wanaomba dua na hawajiombei wao tu, mpaka vizazi vyao. Anasema rabbi ja'alni muqima salati wa min dhurriyyati, Mwenyezi Mungu nijalie mimi niwe ni mwenye kusimamisha sala. Mimi mzazi mwanzo anajiombea yeye, rabbi ja'alni muqima sala, Mwenyezi Mungu nijalie mimi niwe ni mwenye kusimamisha sala, wa min dhurriyyati, na vile vile kizazi changu kiwe ni chenye kusimamisha sala. Rabbana wa taqabbal dua, Mwenyezi Mungu ikubali, ipokee dua yangu, pokee dua yangu. Hasemi yeye tu asali, kama vile sisi tumewazaa watoto lakini tunawaacha majumbani pekee yetu, ndio tunakuja msikitini. Umesikia hayya ala salat, unajiandaa, lakini mwanao uliomzaa, mwanao ambaye kasababisha ukaenda kufanywa operation, mwanao ambaye Mwenyezi Mungu akwambia qu Anajiandaa baba unakwenda msikitini, anajiandaa mama anatandika msala wake au anakwenda msikitini, lakini hata kwenda kumhimiza mwanawe kwa ajili ya kwenda naye asimamishe sala mtoto yule, hataki mzazi yule, hajihimizi hilo. Je, huyu mtoto vipi ataenda kuelekea na kujua sala ni muhimu kwake? Hawa wanataka msaada mpaka kwa Mungu, sio kwa ni msaada, bali wao wenyewe wanajituma, kisha wanaomba msaada kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi ij'alni muqima sala. Kwa sababu wewe unapoenda msikitini au kukimbilia ibada ya aina yoyote, si kwa elimu yako wala ujanja wako, ni msaada kutoka kwa Muumba wako. Vile vile unamuombea mwanao pia apate msaada baada ya wewe mwenyewe kwenda kujiombea. Na vipi daraja ya dua ya mzazi kwa mwanawe? Twaambiwa mzazi dua yake kwa mwanawe ni mustajabu, inajibiwa moja kwa moja, hakuna pingamizi. Mtoto yule anapoombewa dua na mzazi, dua ile iwe ina shaka shaka, hapana. Hata ikiwa ni maapizo, moja kwa moja anakwenda, moja kwa moja anakwenda. Ikiwa ni dua njema, moja kwa moja inakwenda. Lakini dua tunazoombea watoto wetu dua za aina gani? Mwangalie Nabiiullah Zakaria alipokwenda kuishi na mkewe ambaye alikuwa akima, tasa, alikuwa tasa, lakini baada ya yeye kumlea Nana Maryam akaishi naye, kila akiingia chumbani aliko Nana Maryam anakuta matunda ambayo si ya msimu wake. Akimuuliza, ya Maryam, anna laki hadha, umeyapata wapi haya? Anaambia, huwa min indillah, haya toka kwa Allah. Mungu ndiye anayeniruzuku. Sokoni hayapo, lakini chumbani yapo. Sayyidina Zakaria akajua Mungu aweza kunipa mtoto hata kama mke wangu keshazeeka na tasa. Ni dua gani kaomba? Anaambia Mwenyezi Mungu anasema, hunalika daa Zakaria rabbah. Baada ya mjadala na Nana Maryam, akanyanyua mikono Nabiiullah Zakaria anamuomba Mwenyezi Mungu, anaambia Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba. Rabbi, ewe Mola wangu, habli, nipe mimi zawadi, nipe hiba mimi, min ladunka, inayotoka kwa wewe, dhurriyatan tayyibatan, nipe kizazi chema. Naomba mtoto, lakini mtoto aliye na sifa njema, asiwe ni mtoto tu. Dhurriyatan tayyibatan innaka samiul du'a, haikawe ni mwingi wa kusikia dua yako. Nipe mtoto ambaye ana sifa ya wema na sifa njema, ambaye atakuwa ni mwenye kuelekea katika maamrisho yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa Nabii Yahya. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam hata sisi alipokuwa anaeleza mafundisho yake hakusema tu twende kutafuta watoto hivi, tuombe dua. Unamtafuta mtoto unaomba dua, Allahumma jannibna shaitan baada bismillah. Bismillah, Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitan ma razaqtana. Mwenyezi Mungu, tunaingia katika tendo hili la kutafuta kizazi, lakini tuomba jannibna shaitan, tuweke mbali na shetani, tuepushe na shetani, wa jannibi shaitan ma razaqtana, na kile utakachotupatia shetani weke mbali, silete karibu, akakiharibu hiki kiwe bado kina ule uzuri wake. Ukamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu mtoto atakufaa vipi? Atakufaa vipi mtoto kama huyu? Kwa hadithi iliyotokana na Abi Hurairah radhiallahu anhu anasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna ar-rajula la turfa'u darajatuhu fil janna, hakika mtu hunyanyuliwa daraja yake peponi siku ya Kiyama, akawa na daraja Ni kwa sababu ya istighfari za mwanao ambaye bado yuko duniani. Istighfari za mtoto wako anapokaa na kusema Allahumma ighfir, Rabbana ighfir li walidayya, Rabbana ighfir li walidayya, e Mwenyezi Mungu wasamehe wazazi wangu. Hizi istighfari zimekufaa mpaka ukanyanyuliwa daraja ukafika hapa. Mtoto huyo anamuuliza anna hadha ya zatoka wapi hizi? Anaambia huwa istighfar, ni ule msamaha, ni ile istighfar ya wanao walipokuwa umewaacha duniani, wakawa wanakuletea istighfari, wanakuombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi atakuombea msamaha ikiwa bado hujampa maadili mema, hujampa mwongozo huyu, hujamfundisha kilicho na thamani na kisicho na thamani? Huyu hawezi kutambua thamani yako ikiwa bado hujamfahamisha thamani yako, akajua thamani ya vitu, ili akajua babangu kaondoka, lakini lazima angalau nimfanyie yanayofaa ili awe miongoni mwa wale bora, kwa sababu yeye kanifanya mimi nikawa bora. Ndio maana hata wale wema wakawa wanaomba. Kisoma ndani ya Suratul Furqan aya 74, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina, tupe zawadi ya wake zetu na watoto wetu, qurrata a'yunin, wawe ni vitulizo vya macho yetu. Kila tukiona tuwe tunapata utulivu na tunapata istinas kwa sababu yao. Qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama, na utufanye sisi ni miongoni mwa wacha Mungu, tuwe tunamtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuwe tunamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanaomba dua hiyo kwa sababu anajua mtoto akiwa ni mtoto mwema, basi thamani yake au faida yake haikatiki. Kuanzia uko hai mpaka ukiondoka, thamani yako au matunda yake yanabakia yapo. Ndio mwenye shairi akasema ni sawa na mti ambao kwamba umeupanda, lakini ukawa unaunyunyizia maji kuanzia umepanda mbegu zake, umepanda mbegu, ni wakati wa ukame, ukiuacha utaenda kufa, lakini ukasema lazima niunyunyizie maji, ukaujengea shedi, ikawa mti kama ule haupigwi na jua, bali jua, mwangaza wa jua unaingia kidogo sana pale, na maji yakaa, mti ule unapata maji ya kutosha. Hii ndio tarbiyatul abna, jinsi ya kuwalea watoto. Ukawa unapata maji na ule mwangaza wa jua unapatikana, ili angalau uchipuze, na ukichipuza unaendelea kwenda kumwagilia maji na kumwagilia maji, mwisho utakuwa ukiwa samini, ukiwa unanawiri, ukiwa uko rangi ya kijani, na matunda yake utaanza kutoa maua mapema, kwa sababu uliwekea kila kitu, ikiwa ni mbolea zile, pengine mavi ya ng'ombe nini, umekiwekea pale na huku ukinyunyizia maji, unabakia ukiwa unanawiri kila